Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Historia ya kabila la Wanyakyusa. Karibu tuiangazie historia ya kabila la Wanyakyusa kutoka mkoani Mbeya. Historia ya Wanyakyusa inasema kwamba asili ya Wanyakyusa ni katika mkoa wa Morogoro. Kabila hilo lilitokana na kabila la Waluguru. Hili sasa ndilo chimbuko la Wanyakyusa. Kuna nadharia nyingi kuhusu kabila la Wanyakyusa. Moja ya nadharia inasema kwamba nadharia moja yasema kabla Wanyakyusa hawajafika mkoani Morogoro, walitokea nchini Ethiopia, wakafika maeneo ya Kagera, yani Bukoba. Pale walikaa na Wahaya, lakini kwa sababu wote ni watemi, wakashindwana na Wanyakyusa, wakaelekea mkoani Morogoro, wakakuta Waluguru na historia inaendelea. Hivyo Wanyakyusa sio Waluguru, ingawaje upo mwingiliano wa ndoa kati ya Wanyakyusa na Waluguru. Hizi ni moja ya nadharia kuhusu kabila la Wanyakyusa. Yasemekana kwamba mwindaji mmoja wa Kiluguru alitembea peke yake porini bila kuongozana na mtu mwingine. Alitembea hadi akafika maeneo ya Kambale huko Suma Tukuyu katika wilaya ya Rungwe. Akiwa huko akaendelea na kazi yake ya uwindaji. Baadaye akatokea Mzulu mmoja kutoka Afrika ya Kusini aliyekuwa na binti yake. Akafika maeneo alikokuwa akiishi yule mwindaji Mluguru, naye akapiga kambi hapo Kambale, wakaungana katika maisha ya uwindaji. Ikawa kila yule Mluguru akitoka asubuhi kwenda kuwinda, alikuwa akifanikiwa kurejea nyumbani nyama, wakati rafiki yake wa Kizulu alikuwa akirudi mikono mitupu. Kutokana na hali hiyo, Mluguru akageuka kuwa mfadhili wa Mzulu kwa kutoa misaada mara kwa mara, na kwa kulipa fadhila hizo akamuoza binti yake kwa Mluguru, akamuoa na maisha yakaendelea. Huku nyumbani kwa mwindaji wa Kiluguru na mkewe binti wa Kizulu kukiwa hakukosekani nyama kama kitoweo, kwa sababu ili kuhifadhi nyama ile isiharibike ilibidi kwanza ibanikwe. Basi kitendo hicho kilisababisha harufu nzuri ya kitoweo kile kusambaa eneo kubwa na kufika hadi ukweni nyumbani kwa Mzulu. Ndipo Mzulu yule akawa anasema mara kwa mara pale panapotoa kiusi kila siku, akimaanisha moshi kwa lafuzi ya lugha ya kwao. Mazoea ya kutamka kiusi kila siku yaligeuza neno kiusi na sasa likawa linatamkwa kiusa. Baadaye kiusa ilipozidi kutamkwa mara nyingi, nayo pia ikabadilika bila kukusudia, ndipo watu walipokuwa wakimuita Mluguru Mnyakyusa, kwa kuwa moshi ukiambatana na harufu ulikuwa ukitoka ndani ya nyumba yake na kusambaa. Kwa hiyo tangu hapo na kutokana na jina hilo alilopewa kwa ajili ya mazoea ya kukosea kutamka kitu, hata watoto wake pia waliozaliwa na Mluguru na mkwewe Mzulu wakawa wakiitwa Wanyakyusa. Hiyo ndiyo asili ya chimbuko la kabila la Wanyakyusa. Na kwa kuwa Mnyakyusa alikuwa tayari ana asili ya pande mbili, wakati baba akiwa na asili ya Kiluguru na mama Mzulu kwa Madiba. Ijapokuwa kuna nadharia nyingi kuhusu kabila la Wanyakyusa, na hata uchifu ukaanzia mahali pale palipokuwa panaitwa Kambale, na yule Mluguru aliupata uchifu kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi na mkazi wa kwanza wa eneo lile, na ndiye aliyekuwa anafahamika zaidi. Mavazi yao ya Wanyakyusa. Kwa upande wa mavazi, Wanyakyusa walikuwa wakivaa mavazi yaliyokuwa yakijulikana kama liabi. Ni mavazi ya kwanza ya kabila yakivaliwa enzi za utumwa. Mavazi haya ni yale yanayofunika maeneo asiri pekee, na kwa wale waheshimiwa kidogo, basi wao walivalia vazi lililokuwa likiitwa kikwembe au kilundo. Mavazi haya yaliyovaliwa kwa mtindo wa lubega ndiyo yaliyomtambulisha na kumtofautisha mhusika mbele ya jamii. Ngoma ya Wanyakyusa. Ngoma iliyokuwa ikichezwa na Wanyakyusa enzi hizo ilikuwa ni ya kuchezea mikuki, na mara nyingi ngoma hiyo ilikuwa ikichezwa wakati wa msiba. Lakini ngoma za kawaida zilizokuwa zikichezwa pasipo kutumia mikuki na wakati wa sherehe na shughuli nyingine ni penenga. Hii mara nyingi ilikuwa ikichezwa na watu wastahiki, tena kwa madaha na maringo ya hali ya juu. Hata machifu walikuwa wakicheza sana ngoma hii. Chakula cha kabila la Wanyakyusa. Chakula chao kikubwa na ambacho Mnyakyusa angeonekana kuwa amemkarimu mgeni si kingine bali ni ndizi zinazomenywa na kupikwa maarufu kama mbalaga. Mnyakyusa halisi kama atakula chakula lakini akakosa mbalaga, hujiona kama bado hajakamilisha mlo. Ingawaje siku hizi kuna mabadiliko fulani ambayo wengi hupenda ugali na wali, lakini bado asili ya chakula chao hawawezi kuibadilisha kamwe. Kwa maana hiyo chakula chao kikubwa ni mbalaga, Na ni lazima chakula kama kande kipikwe kwenye tukio la msiba uwao wowote ule. Kama shughuli za msiba zitakwisha pasipo kupikwa chakula hicho chenye mchanganyiko wa mahindi na maharagwe, msiba huo haujakamilika, hata kama wafiwa ni watu wenye kujiweza kifedha zaidi, lakini ni lazima kande zitapikwa japo kiasi. Kande kwa Kinyakyusa huitwa engate. Utamaduni wao kwa kawaida, Wanyakyusa hawana mambo ya unyago kama ilivyo kwa baadhi ya makabila hapa nchini Tanzania. Wao hawapendelei kabisa mila na desturi za kuwaweka mabinti ndani au kuwafanyia mambo yoyote ya tohara. Hii ni pamoja na upande wa vijana wa kiume ambao nao hawafanyiwi tohara kama makabila mengine, isipokuwa tu kwa upande wa vijana wa kiume mara tu wanapotimiza umri wa miaka 13 na kuendelea. Hawa wazazi wao wa kiume huwatengea eneo ambalo kijana hutakiwa kujifunza kujitegemea akiwa bado mbichi. Hapo hutakiwa kuwa na kibanda chake na kuhama kutoka nyumba moja na wazazi wake. Sasa tuangazie Mlima Rungwe. Mlima Rungwe ni mlima uliopo katika wilaya ya Rungwe katika mkoa wa Mbeya. Yaaminika kwamba mlima huu ulitokana na volkano iliyozimika kusini magharibi mwa Tanzania, ikikadiriwa kwamba mlipuko wake wa mwisho ulitokea mnamo miaka 2000 hadi 5000 iliyopita. Ukiwa na kimo cha takribani mita 2960, ni mlima mkubwa kusini mwa Tanzania na ni watatu kwa ukubwa nchini Tanzania. Mlima Rungwe unasimama juu ya nchi ya kaskazini ya Ziwa Nyasa. Upande wa kusini mashariki wa mlima huo hupokea usimbishaji wa milimita 3000 kwa mwaka, ambao ni juu kabisa katika nchi ya Tanzania. Mazingira ya mlima ni nchi yenye rutuba na kilimo. Rungwe ni eneo la Wanyakyusa. Jina la mlima limekuwa pia jina la wilaya ya Rungwe. Katika mlima Rungwe kuna viumbe hai mbalimbali kama vile ndege na wanyama. Moja ya wanyama wanaopatikana katika mlima Rungwe ni nyani, ambapo kuna aina moja tu ya nyani wanaopatikana mlimani hapo tu na si kwingine mahali popote pale duniani, ambao wanajulikana kama kipunji. Nyani aina ya kipunji wanaopatikana katika mlima Rungwe, mtazame huyo hapatikani sehemu yoyote ile duniani zaidi ya mlima Rungwe. Ukiwa juu ya mlima Rungwe unaweza kuliona ziwa Nyasa vizuri pamoja na mbuga ya wanyama Kitulo. Upande wa kusini mwa mlima utaona ziwa Nyasa na upande wa mashariki utaona bonde la Kitulo. Malasusa Falls, maajabu mengi yaliyopo Tukuyu mkoani Mbeya ni maporomoko ya Malasusa. Ukiwa unaelekea kwenye maporomoko ya Malasusa utasikia maporomoko kwa mbali kabla hujafika kwenye maporomoko yenyewe, na ni moja kati ya maporomoko mazuri katika ukanda wa nyanda za juu kusini.